Ni matumaini yangu hujambo msikilizaji wa Simulizi Club. Karibu katika simulizi hii mpya kabisa msikilizaji, inayoitwa Pindua Meza. Simulizi hii imetungwa naye mtunzi kutokea nchini Tanzania anayeitwa Tuganile Mwakalile. Anapatikana kwa nambari za simu 0714443433. Halikadhalika pia msikilizaji, unaipata simulizi hii kule katika peji yetu ya Facebook ambayo inaitwa Simulizi Club. Ni vizuri pia ukalike na kucomment. Halikadhalika tunapatikana Instagram kwa jina la Simulizi Club. Ni vizuri zaidi ukatufollow, na hapa YouTube tunapatikana kwa jina hili hilo la Simulizi Club. Hivyo kama bado hujasubscribe channel yetu, basi ni vizuri ukafanya hivyo. Kuna kitufe hapo chekundu kina alama ya kengele, basi bonyeza hicho mara moja tu, utakuwa mtu wa kwanza kabisa ulimwenguni kwa ajili ya kupokea taarifa au visa na mikasa mbalimbali tunavyokuwa tumeweka hapa Simulizi Club. Na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi Simulizi Club kwa nambari za simu 0743217523. Mungu akubariki sana, ninafurahi kuwa pamoja nawe katika sehemu hii ya kwanza ya kisa hiki. Lakini wasiliana nasi Simulizi Club kupitia nambari za simu 0743217523. Jina langu ninaitwa Sumai Salum. Tutakuwa pamoja katika simulizi hii tena kwa mara nyingine, na ni simulizi ambayo imesheheni vitu vingi sana vya kujifunza msikilizaji. Tutajifunza mambo mengi katika maisha kila siku ambayo tunaishi. Na sasa tuanzie hapa. Leo ilikuwa ni siku moja kabla ya siku kubwa ambayo Rebeka alikuwa akiisubiri kwa hamu katika maisha yake. Katika siku ya leo Rebeka aliamua kutumia muda wake kuzungumza na mama yake. Yaani mama, nina furaha sana katika kuisubiri siku yangu kubwa ya kesho. Hata mimi nina furaha sana mwanangu, maana ni jambo kubwa sana hili. Ni jambo ambalo nilitamani litokee sana kwa mwanangu kipenzi, mwanangu kifungua mimba au mzaliwa wangu wa kwanza. Ninafurahi sana. Rebeka pia akatabasamu na kuendelea kumwambia mama yake, kwanza mama, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yangu, sababu kaniwezesha kufanikisha kila kitu katika maisha yangu. Yaani kila kitu nimeweza kufanikisha hadi raha. Mimi ni msichana bora kuliko wasichana wote duniani. Mama yake akatabasamu na kumkumbatia mwanaye huku akisema, ni kweli kabisa mwanangu, wewe ni msichana bora sana. Nikikumbuka safari yangu ya ukuaji mama, ulisema kuwa nisome kwa bidii. Na kweli nimesoma kwa bidii na kupata shahada yangu ya kwanza. Mama, ukasema pia natakiwa kupata kazi kwanza. Mungu ni mwema, tayari nina kazi mimi. Haya, sasa imekuja safari ya kuolewa. Na kweli nimepata mume, tena mume ambaye mama yangu umemkubali kwa asilimia zote, sababu ana vigezo vyote ambavyo umevipanga. Mimi sio kama wasichana wengine ambao shule imewashinda, wengine wamekimbilia ndoa kabla ya kazi na wapo kuteseka sasa, na wengine walipata mimba kabla ya ndoa, wameachwa huku wakilea watoto wenyewe. Ah! Hii! Mama, kwa kweli mimi ni msichana mwenye bahati sana. Nimefurahi kuzaliwa mimi hadi raha. Oh! Natamani watoto wangu wote wafuate nyendo zangu mama. Mama Rebeka alimkumbatia mwanaye kwa furaha sana huku akimwombea heri na kumwambia, tena mimi nalibariki tumbo lako mwanangu, uzao wako wa kwanza kabisa uwe ni watoto mapacha. Rebeka alitabasamu na kufurahi sana kwa baraka za mama yake huku akijibu kwa furaha, ame mama yangu, napokea kwa mikono miwili na moyo mmoja. Ilikuwa ni furaha sana kwake na kwa mama yake. Leo kwa kina Rebeka palikuwa na ugeni, kwani kuna ndugu zao walikuwa wamekuja kwa ajili ya shughuli kubwa ya Rebeka ambayo inafanyika siku ya kesho. Msikilizaji wa Simulizi Club, Rebeka alikuwa chumbani tu na hakutaka kuhangaika hangaika sana, sababu yeye alikuwa ni bibi harusi mtarajiwa. Basi akiwa chumbani akapigiwa simu na rafiki yake Irene. Ndiyo Irene, niambie rafiki yangu. Na kuona ambavyo kesho utang'ara Rebeka, na kutamania, sio mashala kabisa. Ndiyo nitapendeza sana, si unajua mambo yangu mimi tena.
Nimezaliwa mzuri na vitu vizuri vinatembea na mimi, kwa hiyo kupendeza ni lazima kwangu. Jamani, ila Rebeka, sasa nimekupigia simu ili. Simu ya Rebeka ikaita tena wakati bado anaongea na simu ile. Basi ikabidi amkatishe rafiki yake Aileen. Shoga yangu, mume wangu mtarajiwa ananipigia, ngoja kwanza niongee naye. Kisha Rebeka akakata simu ya Aileen na kupokea simu ya mume wake mtarajiwa. Hello Joni wangu, mfalme wangu, nipo kwa ajili ya kusikiliza mume wangu. Oho, nafurahi sana ambavyo unanithamini na kunipenda Rebeka, kipenzi cha roho yangu. Nilihitaji kutambua hali yako. Mimi nipo salama kabisa mfalme wangu. Naisubiri kwa hamu siku yetu ya harusi. Oho, hata mimi naisubiria kwa hamu sana. Naona kama masaa hayaendi mke wangu kipenzi, ila naamini muda wetu utafika tu. Ndiyo mpenzi, Mungu ni mwema sana. Ehe, sasa hivi unafanya nini? Nipo tu chumbani nimekaa mume wangu. Si unajua tena mimi ni mwali wako. Vizuri sana mke wangu, nakupenda sana na tuendelee kuisubiria siku yetu. Baadaye mpenzi wa roho yangu. Nami nakupenda mume wangu. Basi simu ile ikakata huku Rebeka akitabasamu na kufurahia kutokana na hiyo simu aliyoipata toka kwa mume wake mtarajiwa. Kiukweli Rebeka hakuwa na muda tena wa kukumbuka simu kutoka kwa rafiki yake Aileen, kwani alikuwa na furaha sana ya kuongea na mume wake mtarajiwa. Shangazi wa Rebeka na yeye aliingia kuongea na Rebeka kwa ajili ya kumweka sawa na mambo ya ndoa. Mwanangu Rebeka, nadhani mambo yote tuliyokufunda umeyaweka kichwani vizuri kabisa. Ndio shangazi. Sawa, usije ukatutia aibu bure, ndoa ikaachika kwa muda mfupi. Simu ya Rebeka msikilizaji ilianza kuita tena. Basi shangazi yake akamuuliza, ni nani huyo anayekupigia simu muda huu? Rebeka akasema ni rafiki yake anaitwa Aileen. Shangazi yake akamwambia, saa hizi saa 5 za usiku hakuna kupokea hiyo simu. Tena naomba unisikilize kwa makini Rebeka. Rebeka akatulia kwa ajili ya kumsikiliza shangazi yake. Hao marafiki ndio wanaoongoza kuharibu ndoa za watu mwanangu. Unaona kesho ni harusi yako, alafu mtu anakupigia simu saa hizi kweli? Eti rafiki. Simu ya saa 5 za usiku ya kazi gani? Hakuna muda wowote wa kupiga simu zaidi ya muda huu. Tena usije kuongea naye kabisa. Atakuona tu muda wa harusi yako. Kwanza niambie, kaolewa huyo rafiki yako? Bado hajaolewa anti. Ehe. Sasa hao ndio wanasimikwa na wivu hao. Roho zinawauma baraa. Maana na wao wanatamani kuolewa ila hawajapata hiyo bahati kabisa. Achana na hao marafiki Rebeka. Njia bora ya kutunza ndoa yako ni kuachana na marafiki. Rebeka alimsikiliza vyema shangazi yake na hakupokea tena simu ambazo alikuwa akipigiwa na marafiki zake. Basi ilifika siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu zote, siku ya harusi ya Rebeka, na kweli ilikuwa ni shamra shamra za kutosha kabisa. Walifika kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa na watu walikuwa wengi tu kwa ajili ya kushangilia hii harusi. Ila kwenye harusi ile, msikilizaji, kulikuwa na mdada ambaye alikaa nyuma kabisa ya kanisa. Alikuwa ni kama anahusika na hii harusi au hahusiki nayo. Basi wakati ndoa ikiendelea, rafiki wa Rebeka aliyeitwa Aileen aliamua kumsogelea yule dada aliyejitenga mwisho kabisa wa kanisa ili kujua ni nani. Aileen alikaa naye na kumuuliza, "Vipi, unahusika humu kwenye hii harusi?" Huyo dada alimwangalia Aileen na kumwambia, "John ni wangu." Aileen alimshangaa na kumuuliza tena, "John ni wako kivipi? Unasemaje John ni wako? Wewe ni nani?" Huyo mdada alimwangalia tena Aileen na kumwambia, "Mimi ni Jasmine, yule John anayefunga ndoa pale ni wangu." Msikilizaji, Aileen bado alimshangaa na kumuuliza tena, "Ni wako kivipi? John ni wako kivipi?" Jasmine akajibu, "Hapa nilipo nina mimba yake ya miezi 7. Kisha huyu Jasmine aliinuka na kutoka nje ya kanisa. Kiukweli hili swala lilimwacha Aileen kwenye maswali mengi sana bila ya kujua ni kitu gani kinaendelea hapa katikati. Basi Aileen akainuka pia na kumfuata Jasmine mpaka nje ya kanisa.
Kisha akamsimamisha huku akimwangalia vizuri. Ni kweli Jasmine alionekana kuwa ni mjamzito. Kisha Irene akamwambia, unajua sikuelewi, hebu nieleweshe vizuri. Jasmine akamwangalia Irene na kumuuliza, unataka kunisaidia? Irene akajibu bila kusita, ndiyo, nipo tayari kukusaidia kama itawezekana. Jasmine alitoa karatasi na kumpatia Irene, halafu yeye akaondoka zake. Kisha Irene akashangaa na kuifungua ile karatasi ambayo iliandikwa maneno machache tu, pindua meza. Baada ya Irene kupokea ule waraka kutoka kwa Jasmine ulioandikwa pindua meza, Irene alisimama kwa muda huku akistaajabu na kusema mwenyewe, pindua meza? Ndiyo nini pindua meza? Na meza ipinduliwe ili iweje? Irene hakuelewa kwa kweli, ila aliamua kurudi tu ndani ya kanisa kwa ajili ya kuendelea kushuhudia ndoa ya Rebecca na John. Msikilizaji, hapakuwa na tatizo lolote kanisani hadi ndoa ikakamilika, kisha watu wote wakaelekea ukumbini kwa ajili ya tafrija iliyoandaliwa kwa ajili ya kuifurahia harusi ya bwana na bibi John. Ila Irene alijikuta akiwa na mawazo sana tangu amuone Jasmine. Basi muda wa kutoa zawadi kwa maharusi, yani Rebecca na mumewe John, kikundi cha rafiki zake Rebecca kikiongozwa na Irene nacho kilikuwa na zawadi yao ambayo ilikuwa imefungwa kwenye box pamoja na kitenge ambacho walikishika kwa pamoja. Walikuwa watu watatu, Irene, Rose na Leila. Walipofika tu mbele kutoa zawadi, shangazi wa Rebecca alisogea mbele pia na kukimbia kuichukua ile zawadi huku akiwaambia wakina Irene. Shangazi huyo akaomba apewe kipaza sauti ili aweze kuongea, ambapo mshereheshaji akampatia shangazi kipaza sauti naye akaanza kuongea. Kwanza kabisa nawashukuru hawa marafiki wa Rebecca kwa kujitoa kwao kuja kumpongeza rafiki yao kwa zawadi hii. Ila pia napenda kuongea hili na kuliweka wazi kwa watu wote. Rebecca mwanangu, hawa rafiki zako mwisho leo. Sitaki kuona mnaendeleza ushoga kwenye ndoa yako, kwani marafiki ndio chanzo cha kuharibu ndoa za watu wengi sana. Kisha shangazi akawaangalia wakina Irene na kusema, sasa wanangu, urafiki wenu na Rebecca mwisho leo. Naongea hivi kama mzazi wa Rebecca na shangazi yake wa pekee. Sitaki tena kuwaona pamoja na Rebecca. Asanteni kwa zawadi yenu, ila urafiki wenu mwisho leo. Alafu shangazi akatabasamu kidogo na kusema, nawashukuru sana wageni waalikwa kwa kunisikiliza. Kisha akarudisha kipaza sauti kwa mshereheshaji. Yaani kila mmoja hakuelewa ni kwa nini shangazi kaongea maneno kama hayo. Hata mshereheshaji mwenyewe akaamua tu kuendelea na ratiba zingine za shughuli hiyo, maana hakuona vyema kuongea tena maneno ya shangazi. Wakina Irene, msikilizaji, walipotoka hapo mbele walirudi kwenye viti vyao na kukaa. Basi Rose alianza kuambia wenzie, hivi mnaona kuna umuhimu wa kuendelea kukaa kwenye hii sherehe? Kiukweli nimetumbukiwa nyongo mwenzenu, siwezi tena kukaa hapa. Kama wenzangu mnaendelea kukaa ni sawa, ila mimi naondoka. Rose akanyanyuka na kuondoka. Basi Irene na Leila wakamfuata kwa nyuma, na walipofika nje ya ukumbi ndipo walipoongea sasa, ambapo Leila akasema, kiukweli shangazi wa Rebecca ametukosea sana heshima, ila yote haya kayataka Irene. Irene akawaangalia wenzie na kuuliza, nimeyataka mimi kivipi jamani? Leila akasema, wewe umezidi, unaona kielele chako kilipotufikisha eh? Sijapata kuonyeshwa dharau kama nilionyeshwa leo. Kifupi tumeaibishwa. Wewe Irene ulikuwa unatuhimiza sana tuchangie kwa ajili ya zawadi ya Rebecca. Sijui tuchange jamani tena kiwango kikubwa cha pesa. Ona sasa, zawadi zetu hazijathaminika hata kidogo zaidi ya kupata fedheha. Rose akasema, kwa kweli mwenzenu nina hasira sana. Nilitamani hata kumzaba vibao yule shangazi. Bahati yake ni mtu mzima tu, ila hana akili hata kidogo. Angetuita pembeni kutuambia yale maneno, lakini sio pale. Ila Irene umeyataka kweli kutulazimisha kumchangia shoga yako mwenye malingo, na hayo ndio malipo yake. Jamani, kama kaolewa na rais vile. Lo, guy. Irene hakusema kitu, kwani alijihisi vibaya sana katika moyo wake. Basi kwa pamoja wakaondoka na kila mmoja alienda nyumbani kwao. Irene alifika kwao na moja kwa moja alikaa chumbani, huku maneno ya shangazi yakijirudia kwenye akili yake. Wakati akiendelea kuwaza, Ndipo alipofungua mkoba wake na kukutana na ile karatasi aliyopewa na Jasmine. Pindua meza. Basi Irene akaanza kusema peke yake, hivi haya maneno ya kusema pindua meza yana maana gani? Kesho nitaenda kuwashirikisha kina Rose. Ila da, shangazi wa Rebeka katudhalilisha sana. Irene akatulia na kuamua kulala, maana ilikuwa ni usiku. Mapema kabisa simu ya Irene ilianza kuita. Basi alichukua na kuangalia aliyekuwa anapiga, akakuta ni Rebeka. Akakuta ni Rebeka. Kwa kweli Irene alishangaa sana na kusema mwenyewe, Rebeka, si amekatazwa huyu kuwa karibu na sisi jamani? Basi Irene akapokea simu ya Rebeka na kuanza kuongea naye. Kwanza Irene, naomba unisamehe. Kwanza Irene, naomba unisamehe sana kwa usiku wa jana. Tafadhali naomba mnisamehe na uniombee radhi kwa Rose na Leila. Ila tulifedheheshwa sana kwa kweli. Poleni sana shoga zangu. Unajua hata mume wangu John hajapenda kabisa. Naye amejihisi vibaya sana kwa alichokifanya shangazi kwenu. Sawa, nimekusikia ila hatuwezi kuwa karibu na wewe tena. Hapana Irene, sikia, kuna kitu tumejadiliana na mume wangu. Anaomba kesho mje nyumbani kwetu tule pamoja chakula cha mchana. Tafadhali Irene, usikatae. Na kuomba mwambie Rose na Leila, tafadhali. Tafadhali. Nyumbani kwenu wapi? Jamani Irene, umesahau kipindi nipo kwenye uchumba na John nilikuwa nakuja naye nyumbani kwake wapi jamani? Ni huku Magomeni. Tafadhali njoni nawaomba. Sawa, nitaambia akina Leila. Sawa, asante Irene, nawapenda rafiki zangu. Basi maongezi ya Irene na Rebeka yakaishia hapo, ila Irene alijihisi vizuri sasa kwenye moyo wake. Shangazi wa Rebeka leo alikuwa amekaa na mama Rebeka wakiongea baada ya tukio la jana usiku kwenye sherehe ya Rebeka. Basi mama Rebeka akamwambia wifi yake, kwa kweli wifi, sijapenda kabisa ile tabia uliyoifanya jana. Yaani sijapenda kabisa. Umewasema vibaya sana wale rafiki zake Rebeka. Tena wewe ndio ukae kimya kabisa. Hata usitake kutia chumvi hapa nikakukumbusha mabaya yako. Usijifanye mwanamke mwema kwa kuolewa na kaka yangu. Huna wema wowote. Na wewe ni wale wale tu. Unataka Rebeka ndoa yake ikaribike sababu ya marafiki? Siwezi kuruhusu jambo hilo kabisa, labda sio mimi. Basi ameisha. Tena ujipange ili siku nipeleke huko anapoishi Rebeka na huyo mume wake. Nadhani nahitaji kuwapa somo refu sana juu ya marafiki. Unaonekana wewe unajifanya hujui mambo mengi, ila sikushangai ndio zako kujifanya hujui wakati unajua mambo makubwa ambayo wengine hatuyajui. Jamani wifi, si nimesema yaishi. Kwangu mimi yataisha endapo nimehakikisha kabisa Rebeka hana uhusiano tena na marafiki zake. Navunja urafiki wao na kukatakata kabisa. Kwa hiyo wakiendeleza urafiki wao je? Labda sio mimi sikujua jamani. Ro! Mbona nitawashona watu bila ya ganzi? Unanijua vyema kabisa huwa siogopi mtu mimi. Ninajiamini vibaya mno. Basi mama Rebeka hakuendeleza tena maneno yake kwa wifi yake huyo, maana alikuwa anamfahamu vyema kabisa. Irene aliwapigia simu akina Leila na Rose, aliwashawishi sana hadi wakakubali kwenda nyumbani kwa Rebeka hiyo siku ya kesho. Basi Irene alifurahi na kusema mwenyewe, nitakaa na rafiki zangu wote na nitashirikisha hili jambo la Jasmine. Lakini si ndio huku kuvunja ndoa na kwa kusema yule shangazi jamani? Maana itakuwaje Rebeka kutambua kuwa mumewe kampa mwanamke mwingine mimba? Itakuwaje Rebeka akijua hili? Sitakiwi kusema, labda nimshirikishe Rose na Leila. Sijui lakini kama natakiwa kuwashirikisha au kulipotezea hili jambo. Irene alikuwa akiwaza bila ya kupata jibu. Siku ilipofika na Irene alijiandaa vyema na kuwasiliana na rafiki zake wakina Rose, kisha wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa Rebeka na mumewe, maana Rebeka alikuwa akiwapigia simu kila mara. Basi akina Irene alipofika nyumbani kwa Rebeka kwenye mida ya saa 7 hivi kasoro, Rebeka na mumewe walifurahi na kuwakaribisha vizuri sana. Kwa vile chakula kilikuwa tayari, ilibidi moja kwa moja waende mezani kwa ajili ya kupata chakula. Ila kabla hawajaanza kula hapa nyumbani kwa kina Rebeka, Alifikwa na ugeni mwingine ambao ni shangazi pamoja na mama wa Rebeka. Msikilizaji, ndo kwanza sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Pindua Meza. Anti Kiranga keshafika hapa. Shangazi shangazi kweli huyu. Mimi na wewe tukutane kesho hapa hapa Simulizi Club, sehemu ya pili ya simulizi hii. Ninaitwa Sumai Salum, kwa heri.